Vipi mlipotokea msituni? Hamjafanikiwa kumpata Ruby?
Kweli hatujaweza kufanikiwa kumpata Ruby. Na sasa hivi tumeamua turudi nyumbani, bado hatujampata.
Haya.
Haya.
Mwanangu, kesho kutakuwa na kikao, sijui itakuwa kikao gani kwa mfalume, maana kila siku anabadilika maneno yake ya kila siku anabadilisha.
Mama, tusubirie kesho tukasikilize kwa kikao kwa mfalme, maanake hatujajua litakuwa ni hoja gani hapo. Sasa ngoja mimi niende nikaangalie chungu jikoni.
Sasa mimi nafikiri huna muda wa kupoteza hapa, kwamba nahitaji nifanye jambo moja. Kama unavyofahamu, hii falme bado haina malkia. Kwa hiyo nakukabidhi ili jukumu wewe. Sawa sawa?
Ndio. Mimi nadhani kaka, hilo jambo jema ambalo umeliamua wewe. Kwa hiyo kama ndivyo ulivyoamua, basi nadhani jambo jema tutafanya hivi.
Sawa. Sasa hebu naomba ushughulikie hili, uite kikao na ujue kwamba lini ngoma itakuwa vizuri, na ili niweze kuchagua malkia mapema.
Sawa.
Naomba ili swala lisichukue muda.
Sawa, mimi nimekuelewa. Basi ngoja niende nikaendelee na majukumu mengine.
Sawa, haina.
Basi ngoja mimi. Nadhani hakuna anayejua kwamba ameitiwa nini hapa. Kitu ambacho mmeitiwa hapa ni swala moja. Nyinyi mtakuwa kama wajumbe kupeleka ujumbe kila nyumba katika kijiji hiki. Na swala lenyewe kwamba mfalme anataka aitishe ngoma, mabinti wote wacheze, amchague malkia wa kijiji hiki. Sio tena kama kuna muda wa kupoteza. Kila mtu anyanyuke aende akafanye jukumu hilo.